Wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio, tupashane yale ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Huwa nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani unapata kwamba kiongozi ni mzuri kabla hajaweza kuingia kwa serikali. Mfano kama serikali ya William Ruto ambayo inawasumbua wananchi kila kukicha. Unapata kwamba kipindi ambapo mtu yuko upinzani ama yuko nje ya serikali ni mzuri, anawatetea wananchi vizuri kabisa. Unapata kwamba huyo mtu ama huyo kiongozi anafuata maamuzi ya mahakama, maamuzi ya bunge, lakini the moment anaingia kwa serikali hivi, akimaliza wiki ama wiki mbili tatu hivi ama mwezi, unakuta kwamba mtu huyo amebadilika hata tabia zake. Ninazungumzia nini wapenzi wangu watazamaji? Mnamo siku ya Jumatano tarehe 18 Septemba mwaka 2024, katika bunge la Seneti kikao cha asubuhi paliweza kushuhudiwa kioja mahala ambapo seneta wa kaunti ya Nairobi Mr. Edwin Sifuna, ambaye vile vile ni Secretary General wa chama cha ODM, aliweza kumsomea waziri wa fedha hapa nchini Mr. John Mbadi. Hii ni baada ya Mr. John Mbadi kukataa kufika mbele ya kamati ya bunge la Seneti ili kuelezea majibu ambayo angeulizwa. Unanielewa wapenzi watazamaji? Mbadi alikuwa anapaswa kuweza kufika katika bunge la ama kamati ya bunge ya Seneti, na kufikia siku ya Jumanne jioni alikuwa amewaambia kwamba atafika, lakini Jumatano asubuhi Mr. John Mbadi hakufika wala hakuweza kutuma ujumbe wa kuelezea sababu ambazo ziliweza kumfanya asifike, asihudhurie kwenye kikao cha maseneta ambao walikuwa wamerauka kutoka manyumbani mwao kuelekea katika bunge la Seneti kuwauliza maswali mawaziri kuhusiana na wizara zao, mahala ambapo wameweza kuona kwamba wizara zao hazifanyi kazi vizuri, walikuwa wanataka kuweza kupata majibu. Akizungumza kutoka upande wa bunge la Seneti mnamo siku ya Jumatano asubuhi, huyu seneta wa kaunti ya Nairobi Mr. Edwin Sifuna aliweza kuongea kwa makali mno, huku akimshtumu John Mbadi kwa kuweza kumea pembe baada ya kuweza kuchukua uongozi wa waziri mwezi mmoja tu ambao umeweza kupita, because hao mawaziri waliingia last month, tarehe 12 pale, so hata hajamaliza hata miezi miwili. So Sifuna yeye anasema kwamba John Mbadi amekuwa disrespectful, hataki kusikiliza summons za parliament. Na nielewa wapenzi wa watazamaji, Mbadi John amekuwa mbunge kwa muda mrefu, kwa hivyo anajua kila kitu. Kipindi ambapo bunge limeweza kukusummon ama kukuita, kama hautaweza kufika, lazima uweze kutuma barua ambayo inaonyesha kwamba maybe umeweza kuwa busy somewhere, hautaweza kufika. But John Mbadi hakuweza kufanya hilo.
Yes, Senator Sifuna, continue and finish up your point of order.
Honorable Chair, in fact, that practice is something that you must not allow.
There is no way a cabinet secretary can send a letter to you seated in the chair this morning. I am very shocked because you see, Honorable Chair, we woke up very early in the morning to come and attend this session. The question that I was supposed to put to CS Mbadi is a question that is over a year old. It has taken him less than 2 weeks to become a proper Kenya Kwanza cabinet secretary who has no respect for this house. Honorable Chair, we cannot allow this because we want to engage with these CSs. He cannot tell us, and I have heard in this house before, people saying that when Kibaki was president, if there was a matter before Parliament and another one before State House, the precedent was that you come and attend to the matters in the House first. I want to tell John Mbadi that this is unacceptable. This is unacceptable, totally unacceptable, and he has to show respect for this House. And in fact, it is worse that he was a member of Parliament. If he had just been plucked from the wilderness, like some of the other people I see, maybe we would excuse him. But he is a member of Parliament. He has even finished 2 weeks. Honorable Chair, this is unacceptable. Respect for this House. And as of yesterday, there was already communication that he had confirmed he was going to come. Kwani, these State House meetings just spring up on people like it is a surprise party. Honorable Chair, this is unacceptable. At the very minimum, he should have written yesterday and said he was not going to be able to make it. We have also other business to attend. Honorable John Mbadi must be called to order. This is not the John Mbadi I knew. I don't know what they have done to him. He used to respect Parliament.
Hiyo ndiyo sababu kuu ambayo iliweza kunifanya nikaanza kanda hii kwa kukuuliza hivi, mpenzi mtazamaji. Mbona unapata kwamba kiongozi ni mzuri kipindi ambapo yuko kwenye upinzani, lakini akiingia kwenye serikali anaharibika totally? Because Mr. John Mbadi kipindi ambapo alikuwa ni mbunge kwenye muungano wa Azimio alikuwa anawatetea wananchi. Yeye ndiye alikuwa in fact anawaagiza mawaziri wafike kwenye bunge la kitaifa kuulizwa maswali. Yeye mwenyewe amefika kwenye bunge la ama amefika kwenye kamati ya mawaziri, amebadilika. Maybe yaweze ikawa ni kazi zimeweza kumbana. Unajua kazi ni nyingi, nayo hatujakataa. Kazi ni nyingi. Yaweze ikawa kwamba kazi ndizo zimeweza kumbana. Lakini mbona akose kufika? Mojawapo ya maswali ambayo John Mbadi angeulizwa, tumeweza kupewa maswali mawili ambayo John Mbadi angeulizwa. Swali la kwanza, serikali ya Bwana Ruto wakishirikiana na waziri wa fedha John Mbadi wanapania kuchinja ule mgao wa bajeti ambao unatumwa kuelekea kwa counties. Yaani ni short form, wanataka kupunguza ule mgao wa bajeti ambao unatumwa kwa kila kaunti hapa nchini. Kitendo hichi cha kuweza kupunguza mgao wa bajeti kuelekea kwa kaunti hapa nchini hakijaweza kuwapendeza maseneta. That is the reason as to why maseneta waliweza kumuita aende aelezee mbona serikali ya Bwana Ruto na wakishirikiana na waziri wa fedha John Mbadi wanapania kupunguza mgao wa bajeti wa counties, kwa sababu ule mgao wa bajeti za counties ndio wanatumia kuwalipa madaktari. Kuna hawa nurses ambao wameweza kuajiriwa na counties, kuna hawa walimu wa ECD ambao wanalipwa na counties. Zile pesa ama ule mgao wa bajeti kutoka kwa serikali ndio unatumika kujenga madarasa ya county, kujenga hospitali, kujenga barabara na mambo mengine. So kulingana na maseneta wanasema sio kitendo kizuri ule mgao wa bajeti ukipunguzwa. That is the reason as to why waliweza kumuita John Mbadi aende aketi chini ajibu maswali. Swali la pili, juzi tumeweza kuona Wakenya wafanyakazi wa JKIA wakiandamana wakipingana na hatua ya serikali kuweza kuuza JKIA, kuuza Mombasa Port ama ukipenda bandari ya Mombasa, kuuza Ketraco na kuuza KenGen. Yeye kama waziri wa fedha, kipindi ambapo there is a signing of memorandum of understanding, lazima akuwepo. Yeye kipindi ambapo aliweza kusign JKIA ipeanwe, Mbona hakuweza kuwaelezea wananchi hii deal iko hivi na hivi na hivi na hivi? Because as we speak up to date there are some documents that are hidden. Kuna baadhi ya stakabadhi ambazo zimeweza kufichwa, hazionekani, hatuelezwi ni kipi ambacho serikali waliweza kuelewana na India. Swali la tatu kwa kiduchu, John Mbadi alikuwa anaitwa ulizwe hivi: tumeona madaktari wanagoma, manesi wanagoma, walimu wanagoma, pesa mfano za walimu ziko wapi? Za kuwaajiri walimu waache kuitwa junior secondary school teachers interns waingie kwenye payroll ya serikali ziko wapi? Aelezee. So Mr. John Mbadi hakuweza kufika, kitu ambacho kiliweza kufanya Mr. Edwin Sifuna kusema kwamba John Mbadi alikuwa mtu mzuri kipindi ambapo alikuwa kwenye opposition, lakini nao kipindi ambapo ameweza kufika kwa serikali wamemharibu. Because take an example, Ruto himself hafuati maagizo ya mahakama. So umekuwa ukiona mahakama inatoa maamuzi, William Ruto anasema oh, sijui courts they are corrupt, kama vile walisimamisha housing project, William Ruto akaendeleza mbele. Take another example, the acting inspector general Gilbert Masengeli, si aliweza kuagizwa na mahakama afike mbele ya mahakama asikilizi hilo, kumaanisha serikali ya Mr. Ruto haifuati maagizo kutoka bungeni, haifuati maagizo kutoka mahakamani. Na nielewa wapenzi watazamaji, kitu ambacho kiliweza kufanya Edwin Sifuna kusema kwamba hii serikali imeharibu John Mbadi. Lakini baada ya Edwin Sifuna kusema hayo, kuna majority leader wa Senate mwenye anaitwa Aaron Cheruiyot, seneta wa kaunti ya Kericho, aliweza kujitokeza na kutetea serikali ya Bwana Ruto eti kwamba hawajaweza kuharibu John Mbadi.
I keep telling my friend Sifuna that if he wants to become a good legislator, he must not conflate issues. The point that he's raising is something that all of us on this side agree with. I have been on this floor severally, coming down heavily against cabinet ministers when they fail to appear before this house. But when he wants to leave it on record and say that John Mbadi has become a proper Kenya Kwanza minister who has no respect for parliament, I cannot allow him to do that, Mr. Speaker, because he's disparaging a cabinet, Mr. Speaker, and their ministers, while he's saying that there's a cabinet minister seated here waiting to respond to questions, Mr. Speaker. Is it in order, Mr. Speaker, for Senator Edwin Sifuna to claim that a proper Kenya Kwanza minister has no regard for parliament? Can he table any fact, Mr. Speaker, to support his allegations, Mr. Speaker? Because otherwise, you reduce a very valid point to a partisan debate that is useless. We had a very valid conversation that we would have had about the presence or otherwise of ministers. But now he wants to distract us with sideshows, Mr. Speaker.
Unajua taifa ambalo unakuta kwamba viongozi wanaitikia wito wa kuitwa, unapata kwamba taifa hilo linachunga sheria. Endapo John Mbadi angeitikia wito wa seneti afike pale, madharau kidogo kidogo, mara mtu fulani naye ameweza kuitwa, hayataweza kuwepo. Mfano, utapata kwamba Mr. John Mbadi amekosa kufika, kuna waziri mwingine na yeye atakosa kufika akijua kwamba hakuna kitu atafanyiwa. So taifa ambalo unakuta kwamba linafuata sheria ni taifa ambalo linakuwa vizuri bila kurushiana cheche za maneno, bila ya kusema oh, mtu fulani amekataa kusikiliza mahakama, mtu fulani amekataa kutuelewa sisi. What can you tell John Mbadi, the Treasury Minister? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Je, wewe unamuunga Edwin Sifuna kwa kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kumharibu Edwin Sifuna? Na rejea na mengi tena zaidi.